Tumsikilize.
During this Jubilee Special National Delegates Convention or Conference, this day, the 22nd of May, 2023. You will all recall that we last had our NDC on the 26th of February, 2022, when the delegates mandated us to conduct the process of preparing for the general elections, which were held on the 9th of August, 2022. During that NDC, we also resolved that we will be members of Azimio Coalition, and it is during the same NDC that we, as delegates of Jubilee Party, terminated all forms of cooperation with UDA. And I want to repeat again. One of the resolutions that we had during our 26th February NDC was that we terminated all forms of cooperation with UDA, ya kwamba tulikata uhusiano wowote ule na chama cha UDA. We also passed a resolution that all members of Jubilee Party who openly promote the policies and ideologies of other political parties outside of Azimio Coalition be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party and be removed from the register of members of Jubilee. It was also a resolution of the NDC that we in Jubilee will support our Azimio presidential candidate, Raila Amolo Odinga. Fast forward, uchaguzi ulifanyika. Sisi kama Jubilee tulipata viti bungeni na pia Senate 32, 32, without counting those of our coalition parties that were with us as Jubilee. We also got MCAs across the country. Within the Azimio coalition, we won the majority seats in the National Assembly. Nataka kurudia kwa sababu hili ni jambo limechezewa sana, ya kwamba sisi kama wanaazimio, Jubilee, ODM, Wiper, DAP na vyama vile NARC Kenya na vile zile zingine, tuliweza kupata wingi wa viti vya wabunge kule National Assembly. Kwa ile presidential vote, Raila Amolo Odinga alipata 8.1 million votes na yule mwingine wa pande ile ingine akapata 5.9 million votes. 5.9 million votes. Na kwa sababu siasa zimekuwa nyingi katika wengine wakisema Mount Kenya ilikuwa hivi na vingine, mliruhusu niseme ya kwamba wale ambao walipigia Raila Amolo kura kule Mount Kenya walikuwa watu milioni 2.600, 2.6 million votes. Tulishinda hatukushinda? Tulishinda hatukushinda? Clearly we won. Clearly we won. But clearly they stole. We held our first parliamentary group meeting at Masai Lodge, which was led by Azimio party leader and the chairman of Azimio Council, who is also our party leader, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka nirudie tena ndio tuelewane. Tulikuwa na mkutano wa kwanza wa PG ambao uliitwa na vigogo wetu wa siasa, viongozi wa Azimio na wa party leader kule Masai Lodge, na our party leader spent a lot of time pleading with members of parliament to go back to parliament and protect our majority vote. They protect our majority members of parliament. They were also persuaded and pleaded with to ensure that they remain as a bloc and elect a speaker who was from Azimio. Our candidate was Honorable Marende.
Hello? If kama sisi, kama wale ambao walichaguliwa kwa chama zote ambazo ziko ndani ya Azimio wangekubali kwenda bungeni na kumchagua spika, leo hii tungekuwa na Spika Marende ambaye angekuwa ametoka katika vyama vyetu ambazo sisi ni moja wale ambao katika Azimio. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba the National Assembly, we have three arms of government. One arm of government belonged to Azimio, even with the steal of the presidential vote. Vile tuko hapa leo, tungekuwa sisi ndio tunafanya uamuzi kule bungeni, wengine wangekuwa wakija kutuomba. Hello? Mnaelewa sasa, parliament is the one that approves CASs, various boards, na inapatiana kazi nyingi sana kupitia, kwa sababu hao ndio wako na uwezo na nguvu ya kisheria ya kuhakikisha kwamba wale ambao wamependekezwa na wale wako serikalini lazima wapatiwe idhini na bunge. Imagine if the National Assembly was where it is supposed to be under the leadership of Azimio. We would have been able to negotiate for positions for wale ambao hawakuweza kuingia katika ama kushinda viti tofauti, wale ambao wamefanya kazi mingi ya kuhakikisha kwamba Jubilee imeenea hapa ama imesikika mashinani, wao wote wangepata nafasi ama wengi wao wangepata nafasi ya kupata nafasi ya kufanya kazi katika nyadhifa tofauti. But that's where the rain started beating us. Our members of parliament from across, kutoka hapa na kwingineko, walienda bungeni wakauza ushindi wetu wa bunge kwa sahani moja ya chakula. We lost our win kwa sababu ya Kafije. We lost parliament because our members of parliament refused to defend our win on the floor. If they had done so, they will now be chairing all departmental committees in parliament. All of them. They would be chairing quite a number of the select committees in parliament. Tungekuwa tunasema ya kwamba gharama ya maisha ambayo imepandishwa na wao ambao waliingilia dirisha haiwezekani kwa Wakenya, na wangewatetea kule na wakatae kupitisha miswada ambayo inawahujumu Wakenya. Lakini hilo waliuza. The voice of the voiceless on the floor of the house was sold, na sasa tumeambiwa it is my way or the highway. If you are not a shareholder, shauri yako. Leo, na nataka kumalizia, sitaki nikae hapa sana. Leo bei ya sukari iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya unga? Bei ya stima? Hayo mambo yote ambayo tumekuwa tukisema na kuvalia sufuria yametuweka uzito kwa maisha. Hivi karibuni tunaambiwa pia kuna finance bill ambayo itapelekwa kule bungeni. Kama tungekuwa tumelida ule ushindi wetu bungeni, hiyo finance bill tungeiangusha bungeni. But I want to thank the members of parliament who are with us today here. We have Mwenje, we have Shurie, we have Amina, they are here. We have Mwago with us here. They have stood firm, and we will be able to work with them even from outside and within parliament. Na wale wengine ambao wangetaka tufanye kazi pamoja. Wakati huo huo, the current regime in government moved with speed to dismantle Azimio Coalition Party. They bought UDM, and within a short while, they embarked on destabilizing Jubilee and dismantling our party. Kupitia ushawishi Wa kiongozi wa chama chetu. The party nominated Sabina Chege to the National Assembly. The party also nominated Kanini Kega to EALA. The two members joined, wacha nikibisa, the two members joined and incited a rebellion within Parliament with the sole aim of selling Jubilee to Kenya Kwanza Coalition. From that point, nia yao ilikuwa kutuuza, lakini haitawezekana. From that point, they started attending Jubilee Parliamentary Group meetings convened and chaired by His Excellency, by Honorable William Samoei Ruto at State House. Ikafuatilia, nataka kusema kwa kifupi, ikafuatilia na mkutano ambao walisema ni wa NEC kule Nakuru, mkutano ambao ulihudhuriwa na wapita njia. The following day, there was a KK player meeting at Nakuru and they attended, na ukisikiza matamshi ya wale ambao walikuwako kule kwa niaba ya wengine, Honorable Sabina, Honorable Kanini na Honorable Keynan, wao walisema ya kwamba Jubilee sasa imejiunga na KK Coalition na sisi tumetoka Azimio. Walisema kule Nakuru. Wiki hiyo hiyo wakakuja kule headquarter wakiwa na wana polisi wengi ambao walikuwa properly armed, na they raided our party headquarters saying that they had taken over the party. In a short while, we went to court and got an order that clearly said their Nakuru meeting was null and void and of no consequential effect. Tukawafukuza kwa ofisi. Hawakusita, they continued with the unbecoming behavior and public utterances. And for the second time, they came with over 200 police officers and they raided our party offices. But again, we succeeded in getting them out of that place. And we want to thank everybody who came to our help, including our party leader. Consequently, baada ya hiyo mambo yote, our party leader called for a NEC meeting on the 28th of April 2023, mwaka huu tarehe 28. Wote wana NEC walialikwa. Every member of NEC was invited to that meeting. The rebellious group chose not to attend a meeting called by the party leader. During that meeting, the following resolutions were made. That one, that the position within NEC that are vacant because of either resignation, or two, because some people like Fatuma Gedi have been appointed to commissions in this country, through again the support of Heche, our party leader, or because of the operation of law, which among other things says you are deemed to belong elsewhere if you behave like others. The resolution was that Jubilee Party, those positions be filled with loyal, faithful, and trustworthy members of Jubilee Party. The following positions or the following individuals are the individuals who are holding positions that, and they have shown that their loyalty is not with us, but with others. One, Jimmy Angwenyi, Mheshimiwa. Two, Gatovu, Honorable Gatovu toka Meru. Three, Honorable Naomi Shaban. Four, Honorable Mustet. Five, our chairman, Honorable Nelson Dzuya. Five, six, Mheshimiwa Joshua Kutuny. 7, Mheshimiwa Mutava Musyimi. 8, Mheshimiwa Kanini Kega. 9, Mheshimiwa Lecho Nyamai. Kijana Advice Mundalo. Rafiki wetu Joel Kibe. The meeting also decided that it is necessary to dismiss our executive director, Wambui Gichuru. Pursuant to Article 812B, and having read the report herein, we do hereby recommend that the following person be elected, the following persons be elected to replace those ones into NEC as stipulated under Article 821 of the Jubilee Party Constitution. Deputy Party Leader Strategy, the proposal is Beatrice Gambo kutoka Mombasa. Deputy Party Leader Operations Mheshimiwa Maoka Maore kutoka Meru. Deputy Party Leader Programs Mheshimiwa Joseph Manje kutoka Kajiado. Deputy Party Leader Outreach Mheshimiwa Kados Muiruri, Deputy Speaker, Nairobi. For the position of the chairman, Mheshimiwa Saitoti Torome, a former PS, ako pale. Deputy Secretary General, Mheshimiwa Yasin Nur kutoka Mombasa. Deputy Organizing Secretary, Madam Chuja Pauline Njoroge. National Director of Elections. National Director of Elections, Mheshimiwa Jamleck Kamau. Women's League National Chairperson, Mheshimiwa Maison Leshoomo. Youth League National Chairperson, Mheshimiwa Agnes Thobe. And while we are still at there, we also say that we will form a desk for youth at the Secretariat, and the person, ngoja kidogo, and we said Falis will be the secretary to that place, and coordinator will be Anthony Manyara. Those are two youthful places. Business Council to be represented by Mheshimiwa Honorable Ndiritu Muriithi. Parliamentary Secretary will be held by Honorable Amina Udgoon Siad. And it is not over. But those are the decisions that were made then. More will be made. But it was also discussed, resolved that the bank signatories be changed to reflect the changes. Further, all members of Jubilee Party that have openly promoted the policies and ideologies of other political parties outside of Azimio Coalition Party, contrary to the resolutions of 26 February 2022, be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party and be removed from the register of members, from the register of members. Wale ambao wameonyeshana dalili ya kufurahia kuwa kwingine, sisi kama NDC tunakubalia wao waondoke wasiondoke. Waondoke wasiondoke. Na pia that Jubilee continues to be a constituent member of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party and continues to engage with other like-minded parties in pursuit of policies, ideologies, and agenda beneficial to Kenyans. Hello? We now want to read these as resolutions of NDC Na nataka kumwomba wakili mwingine shujaa mwana Jubilee akuje asisome, nyinyi wenyewe mseme ndio ama la, lakini yote ambayo tumeyasoma ni yale ambayo tumekubaliana nayo. Mwakili Ndegwa Njiru.